Asante tena, asante sana wanaukuu wa Mwaafrika, wababe wa kivita, IBM Channel, basi na historia ya dunia. Sasa ZELENSKY ameenda kumpigia magoti Xi Jinping, rais wa China. ZELENSKY amekwenda kumpigia magoti Xi Jinping, rais wa China, na wamewasiliana na ZELENSKY amemsifu sana Xi Jinping kusema kwamba Xi Jinping ni mtu mwema, ni mtu safi, na mazungumzo yao amesema alikuwa ni mazungumzo mazuri sana, mazungumzo mazuri sana, na naamini kwamba basi huenda katika makubaliano hayo huenda siku moja wakafikia mwafaka. Na ni kweli haitakiwi hata siku moja katika maisha kuwa na adui wa kudumu, ni hatari sana. Na haitakiwi pia hata siku moja katika maisha kuwa na rafiki pia wa kudumu, pia ni hatari vile vile. Sasa katika siasa nazungumzia, katika ulimwengu wa siasa, katika ulimwengu wa siasa na masuala zima la uongozi, hutakiwi kuwa na adui wa kudumu na hutakiwi kuwa na rafiki wa kudumu pale tu ambapo rafiki huyo ambaye uko naye anatishia maslahi yako. Ni principle ambazo alizianzisha Napoleon Bonaparte, mbabe wa kivita wa zamani huyu aliyewahi kutawala Ulaya yote isipokuwa Uingereza. Bonaparte aliyewahi kwenda mpaka Moscow. Ndo mifumo yote, principle zote za kivita jeshini huko, mafundisho mengi ya kivita jeshini huko, basi ni copy and paste ya mafundisho mafunzo ya Napoleon Bonaparte, binadamu wa kwanza kuvaa mnyonyo binadamu wa kwanza kuvaa travota pia vile vile. Na pia Bonaparte alikuwa na wakati mwingine alikuwa anavaa paka nguo za kike, lakini alikuwa ni kontawa, mtabe huyu aliyewahi kutawala Ulaya yote kwa kutumia mfumo wa continental system, the continental system. Isipokuwa Uingereza pekee ndo ambao hakutawala, na waliomuua Bonaparte ni Waingereza. Sasa mambo yamekuwa kama hivyo. Bonaparte ndo alikuja na mfumo wa kwamba I have no permanent friend and no permanent enemy, but permanent interest. Huyo ni Bonaparte, ndo kiongozi pekee duniani aliyethubutu kumkamata au kumteka papa wa kanisa la Katoliki. Huyo ni Bonaparte na rekodi zake. Sasa Bonaparte anakuja na mfumo wa kwamba I have no permanent friend au no permanent friend, no permanent enemy but permanent interest. Ndivyo jinsi ilivyo. Sina rafiki wa kudumu, sina adui wa kudumu, bali nina maslahi ya kudumu. Hizi principle ndo zimewasaidia wazungu wakafika pale walipo. Marekani, maana Ulaya wanaporomoka sasa. Ulaya wanaporomoka, hawawezi kunyanyuka tena. Ulaya wanaporomoka, hawawezi kuamka tena. Namzungumzia Marekani. Hizi principle ndo anazi-apply Marekani mpaka leo. Na principle nyingine inasema kwamba when the mission is completed then a dog must die. When the mission is over then a dog must die. Ni principle ambazo wazungu wanazi-apply pia katika kulinda maslahi yao. Ndio ni wajanja mno, hawana mapenzi hata kidogo na wewe wala na nani. Sasa ZELENSKY ameenda kuomba msaada huko. Ameenda kuongea na kiongozi wa China. Nadhani lengo kubwa it is to soften the heart of the Chinese government. Lengo kubwa la ZELENSKY, it is to soften the heart of the Chinese government, ili Mchina amsaidie ZELENSKY katika kurahisisha mgogoro ambao unaendelea kati ya Urusi na Ukraine, Urusi na Marekani. Lakini kitu ambacho hakiwezekani, Mchina hawezi mshauri Urusi hata siku moja. Mchina hana mamlaka. Kwanza hawezi mshauri Urusi, isipokuwa Urusi anamshauri Mchina. Mastermind wa vita ni Urusi, ndio anayemshauri Mchina. Lakini Xi Jinping hawezi, hana akili ya kumshauri Urusi, hana akili hiyo. Kwa hiyo mambo bado ni mukide mukide, bado mambo ni magumu. Na upande wa huko Bakhmut asilimia kubwa sasa hivi kwa chini ya wanamuziki wa Wagner, bado wanaopiga mwingi. Wagner wanaopiga mwingi vibaya mno. Mpaka wanajeshi wa Ukraine wanapiga ukunga, wanalia, oh, bora ningemsikiliza mama. Wanalia wanajeshi wa Ukraine sababu hali ni mbaya, wasema bora wangemsikiliza mama yao.
Vita ni vigumu, mbona ningemsikiliza mama, vita ni vigumu. Sasa ukiangalia pia huko Bakhmut ni kwamba wamezidiwa hizi Ukraine, hali ni mbaya na Wagner wameendelea kuwatembezea kipigo, wameendelea kuwatembezea kipigo cha mbwa, kipigo cha mbwa koko vikosi vya Zelensky. Sasa kuna ndugu yangu mmoja ananiambia kwamba Mpoki, hapana, kwa sababu unasema China hana uzoefu wa kivita, China hajawahi kupigana vita, kwa hiyo sio mzuri sana. Basi rafiki yangu mmoja amesema hapana, sio kweli. Amesema sio kweli kwa sababu Mchina amewahi kuingia vitani na Vietnam. Mchina amewahi kuingia vitani na Vietnam, kwamba sio kweli. Unaposema Mchina hajawahi pigana vita, sio kweli. Mchina amewahi kuingia vitani na Vietnam. Sasa watu wengi hawajui nini ninapozungumza vita, sizungumzii migogoro ya kimipaka. Kwa mfano mgogoro wa China na India, wanatupeana risasi hapo China na India una muda mrefu, miaka zaidi ya 20 sasa. China na India, utaita vita? Utaita vita mgogoro wa China na India ambao wanatupia risasi hapo mpakani? Vile sio vita, ule ni upuuzi tu, ujinga. Sasa mgogoro wa China na Vietnam wa mwaka 1979 ulikuwa ni mgogoro wa mipakani, havikuwa vita kamili. Kipindi cha Umoja wa Kisovieti, kipindi cha vita baridi, kipindi China bado haina nguvu, ni dhaifu mno. Ni dhaifu mno. Kwa ule mgogoro wa China na Vietnam ni mgogoro ambao ulikuwa ni mgogoro wa mipakani, ni vijivita vita, ni zile hamsha hamsha za hapa na pale za mpakani kati ya China na Vietnam. Lakini China na Vietnam hawakuwahi kuingia kwenye vita kamili wao kama wao, hawakuwahi hata siku moja. Maana wao sasa unasema Mchina hajawahi kuingia vitani. Ndio, Mchina hana records ya vita. Hana records ya vita. Sasa kwa mfano sema Tanzania tuna uzoefu wa vita kwa sababu tulipigana na Idi Amin. Sasa huo ni uzoefu wa vita huo? 78 79. Tanzania useme kwamba Tanzania tuko vizuri, sisi tuna uzoefu wa vita kwa sababu eti kisa tuliwahi kupigana vita na Idi Amin. Sasa wewe China aliingia vitani vya mipakani na Vietnam. Alafu sema China ni mzuri katika vita. Vita vya mipakani? Hapana. China hana records ya vita. Hana uzoefu wa vita. Ndio maana kwenye ranking pale amewekwa Marekani, amewekwa Urusi, nadhani ndio amewekwa China pale kwenye ranking. Lakini wameangalia vigezo nini vya uwezo wa kijeshi, idadi ya jeshi, ubora, silaha, bajeti na vitu vingine. Lakini kifupi ni kwamba yeye kama Mchina hajawahi kuingia vitani na taifa kubwa. Nazungumzia vita kamili. Nazungumzia vita vya mipakani nyewe vijana. Hapana Mpoki, China ameshaingia vita gani? Walikufa wangapi? Vilichukua muda gani? Vita vya mpakani ni migogoro tu. Kipindi cha Umoja wa Soviet, miaka 79, Umoja wa Soviet, vita vilikuwa vita. Ulikuwa ni mgogoro wa mpakani. In records Mchina hajawahi pigana vita vikubwa. Hajawahi hata siku moja. Hajawahi. Ndio tunataka tumshuhudie sasa hivi anavyotaka kuingia vitani na Taiwan. Ndio tutamshuhudia kwa mara ya kwanza katika historia ya kwamba Mchina kavamia nchi fulani, kaanza vita kamili na kisiwa cha Taiwan. Ndio kwa mara ya kwanza dunia inakwenda kushuhudia uwezo wa China hapo Taiwan. Lakini in a real sense, in history, Mchina hajawahi pigana vita kamili na taifa lote ile kubwa, hajawahi. Huo ni mgogoro wa Vietnam na China mpakani. Si havikuwa vita kamili ambao ilichukua miaka si 12 si 11. Sasa hivyo ni vita, mgogoro wa kawaida. Ni kama mgogoro wa China na India. Ni kama mgogoro wa China na Japan na baadhi ya visiwa. Lakini hawakuwahi, China kama China hawakuwahi ingia vitani vita kamili, vita vyenyewe. Hawajawahi. Kwa vijana msomeni vizuri, alafu someni muelewe pia. Soma alafu uelewe. Najua soma alafu uelewe. Katika list in history kuna vita vyovyote vikubwa ambavyo China amewahi kuingia? Jibu ni hapana, hajawahi. Hana records zaidi ya vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 1949 Mao Zedong akipambana na Chiang Kai-shek mpaka 50, Chiang Kai-shek akakimbilia Taiwan.
Vya wenyewe kwa wenyewe, lakini wao kama wao China bado ndo sasa hivi tunashuhudia tu show za Mchina. Kwa hiyo bado kwa tuseme wazi kwamba Mchina ndo anakwenda sasa kuonyesha uwezo wake hapo Taiwan, kama itawezekana aonyeshe nini uwezo wake, lakini kwenye vita Mchina hajawahi. Ndio maana hana kambi yoyote ile duniani, hana kambi Mchina, hana kambi, na kakambi kamoja tu kapo katika kisiwa cha Solomon. Na kuna kambi ndogo si anajenga jenga au si anajenga Afrika vijituo tuo vya polisi vya kijinga jinga, lakini hana kambi za kijeshi. Hana mipango Mchina, mipango thabiti, mipango kamili ya kijeshi hana. Ndo tunamshuhudia sasa hivi, ndo tunamshuhudia for the first time kipindi hiki. Sisi tunaelewana hapo? Kwa hivyo kama hivyo tuendelee kufuatilia na kusoma zaidi. Asante. Asante sana Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Niwashukuru sana.